Baba mzazi mwanafunzi ambaye umemlea na kumtunza siku zote anakufunza kazi, Anakuaibisha nyumbani.
anakuja kuaibisha nyumbani.
Mtazamaji wangu, mashabiki kama kawaida uwanjani lazima wajae ndani ya uwanja, inakuwa ni sita na yule mama kidogo ukimwangalia sasa hivi kalala chini.
Huku vitu vinafanyika kimukuru kwa Njenga huku.
Mbwembwe na yake mtazamaji wangu.
Na sasa tunapozungumzia magoli 6 na mtizama hapa Rainas Njugush anasema majamaa wa Creative Hands na watakia ushindi wa magoli 7. Niko Paipu Ploten anaitwa Rainas Njugush akiwa kule maeneo ya Paipu. Rainas, nashukuru tena sana kwamba unazidi kutegea. Yupo Medley Kainora anasema kwamba anatutizama akiwa maeneo ya Dubai na anajivunia kuwa Mkenya. All the best Ruben United.
Naangalia angalia nyuma hapa.
Medley Nora kidogo hesabu zako zitakuwa ngumu kwa maana kufikia sasa hivi Ruben bado anaongoza. Alafu kabla sijasonga kwako Sagini ni kwamba yupo Do Aboka anasema kwamba yupo Machakos, anasema ni double header lakini players ni wengi kuliko fans.
Kwenye msama ndo kushoto mwanja piga wapi? Timu ya Ruben hapa kutafuta goli la kusawazisha na kosa ile mpira, chukua Charles Mwakio hapa na kosa ile mpira sasa hivi. Nafasi safari timu hii ya Creative Hands wakiwa mbele magoli 6-2 dhidi ya Ruben United hapa. Hii ni 47 Viwanjani. Jina langu Jason Sagini the Sports Archbishop pamoja na mwenzangu upande wa pili Bosco Mbunda. Matangazo moja kwa moja kutoka uga wa Vision Center Grounds ikiwa ni katika mechi hii ya Nairobi East Regional League Nairobi humu katika kukuza talanta mashinani hapa. Ukiangalia sasa hivi katika uwanja sasa hivi ni kana kwamba kidogo mechi kasi yake imetulia kidogo, ukiangalia kana kwamba hapa kasi ya mechi kidogo imerudi chini.
Ukishapigwa bao sita, Ukishapigwa bao sita mtu ndugu yangu.
Inabidi turudie.
Kwamba juzi nilikuwa nasikia kisa kwamba kuna timu imeenda ikacheza soka, kisha baada hapo akapigwa. Mkufunzi akaudhika nao, akarejea nao kufikia mjini, akawacha mjini akawaambia wenyewe mjipange mwelekee mjini mtakapofika nyumbani. Kwa hivyo ni kisa kama hiki kwamba mkufunzi Ibrahim Momanyi anaweza akasema kwamba vijana sasa maana mmeniudhi, ikitokea kwamba vijana hao maybe si wa eneo hili, awaambia sasa nyinyi wenyewe mjipangeni mjue mtakavyorejea nyumbani. Lakini Sagini namtizama Festus Chuma anasema kwamba natizama vizuri tena sana Festus Chuma, na appreciate tena sana. Alafu pia zipo jumbe nyingi tena sana mtazamaji, nitakuwa nazipitia pitia baadaye. Kumbuka tunafanya hivi na kupatia sauti kwenye televisheni hii ya TV47 hapa unaweza kuzungumza nasi kupitia kwenye mtandao wa TV47 KE. Pale ni kupitia kwenye ile Twitter ama kupitia kwenye ile hashtag ya 47 Viwanjani, tukikuletea matangazo haya moja kwa moja mchezo wa soka kwa mara ya kwanza hii.
Na ukifuatilia kwenye Facebook pia, usahau kubonyeza kile kidude cha like pale, bila shaka mtazamaji wangu. Ukifuatilia pia unafuatilia page na una like pale na kucomment na kusema kama unafuatilia ukiwa wapi na unaitwa nani. Naangalia pia katika dongo la matangazo hapa nyuma yangu, usalama wetu umeweza kudhibitiwa na kuhakikisha kwamba usalama upo kwa hali ya juu.
Ama tupate
100% usalama hapa upo. Kwa hiyo hamna cha kusikitika mtazamaji wangu, unaweza.
hebu ongea na banda hapo nyuma.